Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nakushukuru sana kuja, maana tumechukua muda kuwasili hapa. Tulikuwa na tukio ambalo tulikuwa na mkuu wa mkoa vile vile, na sehemu kubwa ya tukio lenyewe lilikuwa linahusu mambo ya elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana pamoja na yote kuja kujumuika nasi. Profesa James Mdoe, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu yetu Mheshimiwa Edward Jonas Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, nawe nakushukuru sana Mheshimiwa kuwa na sisi. Profesa Penina Mlama, mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, na ndugu makamishna wote naona hapa, nafurahi kuwaona ikiwa pamoja na katibu mkuu mstaafu Akwilapo na Profesa Maboko na wote mlioko hapa. Profesa Charles Kihampa, katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, viongozi waandamizi wote mlioko hapa, hasa wakuu wa vyuo, makamu wakuu wa vyuo na viongozi wote mlioko hapa, mwenyekiti wa kamati ya makamu wakuu wa vyuo vikuu na wakuu wa vyuo vikuu vishiriki Tanzania, na viongozi wa mashirika ya umma na binafsi mlioko hapa, wanataaluma na watafiti, wana maonyesho, wawakilishi wa vyombo mbalimbali vya habari, nashukuru mko kwa wingi hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sasa sijui ni habari za jioni eti. Kwanza kabisa naomba tuombe radhi kidogo. Mwanzoni tulikuwa tuanze mapema, lakini kulikuwa na ugeni wa kitaifa leo na tulikuwa na kazi ya kusaini MOU na serikali ya Hungary. Kwa hiyo tulishiriki katika tukio hilo, tumechelewa kidogo kuja. Nawashukuru sana kwa uvumilivu na kutusubiri. Napenda kuipongeza sana Tume ya Vyuo Vikuu TCU kwa maandalizi mazuri ya maonyesho haya. Kwa kweli mara yangu ya kwanza kushiriki katika hafla ya ufunguzi wa maonyesho haya kama Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini nikiwa mmoja wa wadau wa elimu ya juu hapa nchini, nimekuwa nikifuatilia maonyesho haya kwa kipindi kirefu, na kila nilipopata nafasi ya kufuatilia naona maboresho makubwa katika nyanja mbalimbali ukilinganisha na kipindi kilichopita. TCU hongereni sana. Na kama mlivyosema nyewe wenyewe, bado wako washiriki wengine walikuja wanataka kushiriki, lakini muda ulikuwa umeshapita. Inaonyesha kwamba mmeunda maonyesho ambayo yanavutia watu wengi sana. Washukuru washiriki wote kwa mwitikio wa kushiriki katika maonyesho haya. Nadhani hapa kumeandikwa washiriki wako 80, lakini baadaye naona wamefika 83. Si ndio? 83 kutoka ndani na nje ya nchi, zikiwakilisha sekta ya umma na sekta binafsi, na zimeshiriki vizuri. Mwitikio huu mzuri wa washiriki unathibitisha umuhimu wa maonyesho haya kwa mustakabali wa maendeleo ya elimu ya juu hapa nchini. Nimeelezwa kuwa kauli mbiu ya maonyesho haya ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia ni kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na ushindani. Kauli mbiu hii inaakisi hali halisi na matarajio ya Watanzania, hususan katika wakati huu ambao sisi kama taifa tunaendelea na mchakato wa mapitio na mageuzi makubwa ya elimu hapa nchini. Nchi yetu imeamua kufanya mageuzi makubwa ya mfumo, muundo na maudhui ya elimu yetu ili kuwa na wahitimu wenye mtizamo chanya zaidi, maarifa zaidi na ujuzi zaidi wa kuweza kuajiriwa au kujiajiri wenyewe ili kuweza kuboresha hali zao za maisha na kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Ndugu wageni waalikwa, dunia tunayoishi imebadilika kwa kasi kubwa na inaendelea kubadilika kwa kasi hiyo. Inabidi nasi tubadilike na kila mmoja atimize wajibu wake. Tukishirikiana kwa pamoja, tutafanikiwa kama taifa. Tangu nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961, sekta ya elimu imepata mabadiliko makubwa na maendeleo makubwa sana. Kwa siku ya leo nitazungumza kwa kifupi kuhusu mabadiliko yaliyotokea katika elimu ya juu. Mwaka 1961 kwa mfano, Nchi hii ilikuwa na chuo kikuu kishiriki kimoja, na chuo hicho kilikuwa ni chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam ambacho kilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha London. Kwa mwaka 61 kilikuwa na wanafunzi 14 tu. Kwa hiyo mwaka 1961 humu ndani ya nchi yetu kulikuwa na wanafunzi 14 tu wa chuo kikuu. Tangu wakati huo idadi ya vyuo na wanafunzi imeendelea kuongezeka, hasa baada ya serikali kuruhusu ushiriki wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za kijamii ikiwemo huduma ya elimu ya juu hapa nchini kuanzia miaka 1990. Na napenda sana kuishukuru sekta binafsi kwa mchango wake mkubwa katika kuendeleza elimu hapa nchini. Hadi kufikia Juni 2023, tuna jumla ya vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki 49. Vyuo vikuu kamili viko 32 na vyuo vikuu vishiriki viko 17. Kati ya hivyo, vyuo 19 vinamilikiwa na serikali na vyuo 30 vinamilikiwa na sekta binafsi. Idadi ya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu hapa nchini imeongezeka kutoka wale wanafunzi 14 mwaka 1961 hadi wanafunzi 314,643 kama ilivyokuwa mwezi Mei 2023. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo sote hatuna budi kujivunia. Pamoja na hivyo, tunajua bado tuna kazi kubwa ya kuongeza na kupanua fursa za elimu ya juu hapa nchini. Kwa hiyo hatubweteki kwa mafanikio hayo ambayo tumeweza kuyapata. Mtakubaliana nami kwamba maendeleo haya katika elimu ya juu yametokana na uwekezaji wa makusudi uliofanywa na pande zote mbili, kama nilivyosema, sekta binafsi na sekta ya umma katika maeneo mbalimbali ya ufundishaji na ujifunzaji, vipindi tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa upande wa ufadhili na ugharamiaji wa elimu ya juu, serikali imeongeza wigo wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi zaidi wanapata fursa za masomo na kumudu gharama za masomo ya elimu ya juu. Serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, na kiasi cha fedha za mikopo zinazotolewa kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi imeongezeka hadi kufikia jumla ya shilingi 652,000, jumla ya shilingi 652 bilioni 763 milioni 79,647 kwa mwaka wa fedha 2022/23, ambapo shilingi 652 bilioni 176 milioni 491 elfu ni kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma ndani ya nchi na shilingi milioni 586 588 elfu kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma nje ya nchi. Idadi ya wanufaika wa mikopo inaongezeka hadi kufikia jumla ya wanafunzi 202,877. Hili lengo ni kubwa kuliko lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kwamba ifikapo mwaka 2025-26 tutakuwa na jumla ya wanafunzi 180,000 watakaokuwa wakipata mikopo. Kwa hiyo lengo hilo la kufikia wanafunzi 180,000 tumeshalipita, kwa sababu kama nilivyosema, sasa hivi wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu ni jumla ya wanafunzi 202,877 elfu. Aidha, kupitia Samia Scholarship, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 2.7 kwa wanafunzi 593 wenye ufaulu wa juu katika masomo ya sayansi katika kidato cha sita ambao wanaendelea kusoma masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati au afya na sayansi shirikishi, yani sayansi shirikishi za afya, that is technology, engineering, mathematics or health and Allied Sciences katika ngazi za shahada. Kwa tangu tuanze swala la kushirikisha gharama za kusoma vyuo vikuu, kwa mara ya kwanza serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeanza kutoa scholarship moja kwa moja kwa wale wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi wakifaulu vizuri sana mitihani ya Baraza la Mitihani la Tanzania katika mitihani yao ya kidato cha sita, na endapo watachagua kwenda kuendelea kusoma masomo ya sayansi, uhandisi, elimu tiba na hisabati, ili kuhakikisha kwamba tunawatia shime kwenda kusoma humo. Aidha, serikali imeendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa elimu ya juu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na taasisi za kifedha. Kwa mfano, kwa kuanzia mwaka wa fedha 2022/2023, benki ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu ambayo inatolewa kupitia mzazi au mlezi ambaye ni mwajiriwa au mtumishi mwenyewe anayetaka kusoma ambaye miamala yake ya fedha inapitia benki. Aidha, kupitia NBC Bank tutasaini makubaliano ya shilingi milioni 100 kwa kuanzia kwa ajili ya kufadhili wale ambao wanataka kusoma elimu ya kati. Zaidi ya hapo, serikali kupitia mkopo kutoka Benki ya Dunia imetenga fedha kwa ajili ya kusomesha wahandisi ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na dola milioni 1 zilizotengwa kwa ajili ya kusomesha wahadhiri katika vyuo vikuu binafsi kusoma ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuwawezesha kupata elimu na kuendeleza ujenzi wa taifa letu. Hapa naomba ifahamike kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali imepanga kuweka njia bora ya kuharakisha utekelezaji na uimarishaji wa taasisi za ubunifu na utafiti hapa nchini kwa lengo la kuziwezesha kutoa suluhisho kwa changamoto za wakulima, wenye viwanda na watumiaji wengine wa teknolojia. Taasisi zitakazohusika katika mpango huo ni pamoja na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Shirika la Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania TEMDO, Kituo cha Zana za Kilimo na Teknolojia za Vijijini CAMARTEC, Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO, Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, pamoja na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu ambazo zinatoa taaluma na kufanya tafiti. Ili kutimiza azma ya serikali kuendeleza utafiti, wizara yetu imeendelea kuimarisha uwezo wa ndani wa kufanya utafiti na kutumia matokeo ya utafiti kwa kugharamia tafiti katika maeneo mbalimbali kama vile mazingira, usindikaji wa mazao ya kilimo na mifugo, tehama, uvuvi, maliasili na afya, na kutoa machapisho kupitia taasisi za elimu ya juu. Na tumeanzisha utaratibu wa kusimamia miradi mbalimbali ya utafiti na ubunifu katika taasisi za elimu ya juu na sayansi na teknolojia kwa lengo la kuongeza maarifa na kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Hii imekuwa ni pamoja na kutenga fedha kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wale ambao tafiti zao zimeweza kukubaliwa katika majarida makubwa zaidi hapa duniani. Na kuelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kutoa wito kwa taasisi zote za elimu ya juu hapa nchini kuendelea kufanya mapitio ya mitaala iliyopo kwa kuzingatia miongozo iliyopo ili kuendana na mabadiliko ya soko la ajira na mahitaji ya sasa ya kiuchumi na kijamii. Aidha, taasisi za elimu ya juu kama wazalishaji wa maarifa na ujuzi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hazina budi kuhakikisha kuwa zinabuni na kuanzisha programu mpya zinazoendana na wakati. Aidha, natoa wito kwa taasisi za elimu ya juu hapa nchini ama kuimarisha au kuanzisha mashirikiano yenye tija baina yake na taasisi za utafiti na maendeleo pamoja na sekta binafsi, hususan viwanda, na kuweka utaratibu wa kuendeleza teknolojia zinazozalishwa nchini na kuhamasisha matumizi yake ili kuongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Zaidi ya hayo, natoa wito kwa taasisi zote za elimu ya juu hapa nchini kutumia fursa zilizopo ndani na nje ya nchi ili kuvifanya vyuo vyetu kuhimili ushindani ndani na nje ya nchi na kuwa vya hadhi ya kimataifa. Hii ni pamoja na kufanya tafiti katika maeneo mbalimbali ya ubobezi wa wanataaluma na kuchapisha matokeo ya tafiti hizo kwenye majarida makubwa Yani High Impact Journal. Na kama nilivyosema, kwa upande wa sayansi na medicine tayari tuna tuzo kwa wale ambao watafanya hivyo. Kwa upande mwingine, natoa wito kwa TCU kuongeza jitihada katika udhibiti wa ubora wa vyuo vyetu vikuu ili kuhakikisha kuwa azma ya kuwa na mitaala inayojibu mahitaji ya soko la ajira inatimia. Aidha, pamoja na kusimamia taaluma, TCU iongeze pia jitihada katika kusimamia masuala ya utafiti na ushauri katika vyuo vikuu ili kuvifanya vyuo vikuu kuwa chachu ya maendeleo na suluhisho la changamoto mbalimbali za maendeleo ya jamii yetu na taifa kwa ujumla. Nasisitiza vile vile kwamba elimu ya juu ni elimu ya kimataifa. Kwa hiyo vyuo vyetu vikuu viendelee kushirikiana na vyuo mbalimbali duniani kujenga mahusiano, na sisi tutajitahidi vile vile kupigania fursa za vijana wetu kwenda kusoma nje, kwenda kutafuta maarifa duniani mahali pengine popote. Ndio maana nimefurahi sana kuona washiriki kutoka hata nje ya mipaka ya nchi yetu na taasisi ambazo zinasaidia vijana wetu kusoma nje, ikiwa ni pamoja na Global chini ya uongozi wa Moleli. Nimefurahi kuwaona katika banda lao na hamasa kubwa walionayo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda kusoma nje. Kwa hiyo leo tumefurahi kwamba tumeweka sahihi kwenye MOU ya mashirikiano ya kielimu kati ya Tanzania na serikali ya Hungary, ambapo kutakuwa na ufadhili wa wanafunzi kwenda kusoma Hungary, lakini vile vile Tanzania itatoa ufadhili wa wanafunzi kutoka Hungary kuja kusoma hapa nchini. Hiyo ni katika kutimiza azma yetu ya kutafuta elimu popote pale duniani, lakini vile vile kufanya vyuo vyetu kuwa vya kimataifa kwa kupokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Elimu vile vile ni biashara. Wanaokuja kutangaza vyuo vyao hapa hasa kutoka nje, wanatangaza fursa ya kuwezesha vyuo hivyo kuweza kufanya biashara ya kupata wanafunzi. Kwa hiyo na sisi vyuo vyetu tunahimiza viongeze jitihada ya kujitangaza, kuwa na hadhi kubwa, viweze kuvutia wanafunzi kutoka hata nje ya nchi yetu. Nafurahi kwamba chuo chetu kikuu cha Huria kinatoa mafunzo sasa hivi ya Kiswahili kule Malawi, na chuo kikuu cha Dar es Salaam kimesaini makubaliano ya kufundisha Kiswahili Zambia, pamoja na initiative nyingine zote ambazo tunazifanya. Na pia nafurahi kutangaza kwamba taasisi yenye hadhi ya juu sana duniani ya Indian Institute of Technology imeanzisha kampasi yake Zanzibar. Walikuja kufanya mazungumzo na sisi kuanzisha kampasi, lakini kwa masharti kwamba serikali igharamie majengo na vitu vingine kadhaa. Sisi tukaweka masharti kwamba kama tunaanzisha kampasi hiyo hapa Tanzania, lazima degree wanazozitoa ziwe ni degree ya Indian Institute of Technology, zitolewe na seneti yao, ili wahakikishe na wao kwamba ile hadhi na umahiri ambao wanaotoa kule India unaotambulika kote duniani ndio unaotolewa hapa Tanzania. Nafurahi kutangaza kwamba kuanzia mwezi wa 10, 11 mwaka huu chuo hicho kitakuwa kinadahili na kuanza mafunzo yake huko Zanzibar, na wanafunzi watakaposoma watafundishwa kwa viwango vile vile vya Indian Institute of Technology. Hiyo ni hatua kubwa sana, na tutajitahidi kuendelea kujenga mahusiano kama haya, lakini kwa kulinda ubora. Ndio maana tulisisitiza kwamba kama wao wanakuja kuanzisha campus hapa, ama wajiunge na chuo chochote hapa nchini, au degree zitolewe na taasisi yao ambayo tunaifahamu ina hadhi kubwa sana ya kimataifa. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kukumbusha kuwa dira yetu ya maendeleo ya 2025 inakusudia kujenga uchumi shindani wenye misingi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuhimili mabadiliko na kuendana na mahitaji ya masoko ya kikanda na kimataifa. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kushiriki kikamilifu katika kufanikisha dira hii. Baada ya kuyasema hayo, sasa ninayo furaha kubwa sana kutamka kwamba maonyesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yenye kauli mbiu kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani Kwa mwaka wa 2023 sasa yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze tena makofi.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.